Kuna dhikri baada ya kumaliza kutawadha tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Na kwa riwaya nyingine iko allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fi rizqi. Mtume amesema aliyechukua udhu wake vizuri halafu alipomaliza akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, anafunguliwa milango ya pepo minane, aingie kwa anaotaka. Sasa utaingia kabla hujafa? Hapana. Sasa lakini umeandaa maandalizi kila siku wewe ya kumwambia Allah nifungulie milango ya pepo. Dhikri mpaka baada ya kutawadha. Nashuhudia kwamba hapana anayestahili kuabudiwa ila Allah, na ninashuhudia mimi kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. E Allah, nijalie mimi niwe katika at-tawwabin, wenye kurejea kwako wakatubu, na unifanye katika minal mutatahirin, wale wenye kujitakasa. Siku zote ni dumu kujitakasa hivi na kujitakasa nafsi yangu. Dua nyingine, Allahumma ighfir li dhambi, yani unaweza ukasoma hii au hii, sawa. Allahumma ighfir li dhambi, e Allah nisamehe makosa yangu, dhambi zangu. Wawasi' li fi dari, na unikunjulie nyumba yangu ya Rabbi. Wabarik li fi rizqi, na unibarikie riziki yangu. Mpaka baada ya kutawadha umejisalimisha kwa Allah. Subhanallah, nisamehe makosa, nikunjulie nyumba, nibariki riziki. Kitu gani kimebaki kwenye dua hapo ya maisha? Nibarikie riziki, sio nipe riziki nyingi. Baraka ya riziki sio kupewa sana. Umepewa kitu kikakusaidia kumtii Allah, lakini umepewa vitu vingi alafu vimekusaidia kumwasi Allah, hamna baraka. Una vitu vingi alafu vitu hivi vinakuongoza kumwasi Allah, huna baraka kwenye riziki.